Gusa kila mtu binafsi. Nafsi ya kila mtu ameingia mahali hapa, acha iguswe na ifunguliwe. Neno hili Bwana litubadilishe. Roho wako Mtakatifu tunamhitaji. Roho wako ndiye atawale. Roho wako ndiye atuongoze. Roho wako aweze kutuconvaincre. Tukifunga milango yote ya giza, tukineutralize mapuissance zote za kuleta mavoyage d'idées, tunasambaratisha katika jina la Yesu Kristo. La mwanadamu lianguke, lako ndio lisimame. Tunahitaji mbingu ishuke mahali hapa Jehova katika ibada ya leo. Baba, tuweze tukabarikiwa kwa jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amen. Shangilia Bwana. Amen, amen, amen. Tukae. Bwana Yesu asifiwe. Tuna shida moja asubuhi ya leo. Ni kwani tuna shida ya sauti. Sijui kama uko naombea juu ya kupata vyombo. Yule ambaye yuko naomba, Mungu ambariki tena zaidi. Lazima tupate vyombo vya kutusaidia tena kupaza sauti, hata walio kando waweze wakatusikia. Kuna wakati unahubiri unajikuta humu ndani kuna maumivu. Basi unafanya wiki unahubiri, kesho hivi hivi, hata mwezi. Huku ndani unajikuta kuna kwa maumivu. Lakini unapotumia chombo kama hiki kinakusaidia kuongea, unaongea tu barabara bila shida yoyote. Lakini Mungu anaweza. Nawakaribisha asubuhi ya leo katika jina la Yesu Kristo. Karibisha aliye kando yako, mwambie karibu kwa chakula cha kimbingu. Tunajua kwamba Mungu ametujia. Roho wa Bwana yuko mahali hapa na mimi najua utabarikiwa. Tumezungumza, tuna somo inayozungumza neema ya kufanya nini? La grâce d'aller nouveau. Kichwa cha somo ambayo tumeanza katika wiki hii inasema neema gani? Dans le nouveau départ. Ni neema ya kupiga hatua mpya. Neema ya kupiga hatua mpya. Na tukaona kwamba mapenzi ya Mungu katika maisha yako ni ili ukate hatua. Lengo la Mungu, anafurahia wakati umekata hatua, ukisonga mbele. Tukajifunza kwamba kukata hatua, kusonga mbele ni haki yako wewe kama Mkristo. Tusione kama ni vitu vya kawaida. Kila siku unajikuta ukirudi nyuma, si mapenzi ya Mungu. Mungu anafurahia wakati anaona unasonga wapi? Mbele. Tukasoma kitabu cha Mithali 4:18 mstari wa 19 inasema, bali njia ya wenye haki ni kama nuru ing'aayo, ikizidi kung'ara hata mchana mkamilifu. Njia ya wenye haki ni nuru inayong'aa na inazidi kung'aa mchana hata usiku. Tulijifunza mengi kuhusu hiyo hali. Maisha yako lazima yazidi kung'aa, isififie. Huko usoni pa Mungu lazima pawe vitu mabadiliko. Tukajifunza kwamba neno kung'aa ni maisha yanayozungumza. Maisha yanazungumza. Kwani uko katika hatua, uko katika hali ya kupiga hatua nyingine. Maisha mwenyewe yanazungumza. Haujaongea chochote, lakini kuna vitu vinafanya, vinaongea. Wewe utakuwa mfano, ni kama shule. Wanasema ukiingia katika shule hii utafaulu, utapata masters, na watu wanaosoma katika shule hii ni watu ambao wanafaulu. Mtu aliyeingia katika Kristo ana haki yake ya kukata hatua. Biblia inasema anasomwa na watu wote. Ni barua. Hujaongea, lakini barua wanasoma na wananyamaza kimya. Wanatafuta Mungu wako, kwani kuna mambo mabadiliko ambayo yanaongea. Tusijifiche katika kichaka tu cha Ukristo Kristo. Unajua Mungu anajua. Hakuna, kuna mambo mengine lazima ukate hatua. Tukaona shairi linalozungumza kwamba Isaka alipewa mbegu, alichukua mbegu akapanda kiasi kimoja kikazaa 100 na akafaulu na kabarikiwa. Na hiyo area watu wote wakamshangaa. Inamaanisha kuna watu wengine unapanda leo kuliko kusema utavuna, hauvuni.
Wewe ni negative. Yanapanda kiasi kimoja kwa 100. Hiyo ni dalili ya kwamba unakata nini? Hatua. Tuendelee katika somo. Ni kitu gani kinakufanya ukwame? Kinachokufanya kukwama wakati haki imepotea. Kwani verse inasema watu wenye haki, bali njia ya wenye haki ni kama nuru ing'aayo ikizidi iking'aa. Sasa ukijikuta umekwama, inamaanisha haki na kweli ya Mungu haiko kwenye maisha yako, haiko kwenye biashara yako. Unajikuta kurudi nyuma, haki imepotea. Na haki ikipotea kwenye maisha yako itakutenganisha na marafiki wazuri ambao ni baraka kwako. Hakuna siku utawahi amka asubuhi kisha unajikuta pesa zimekuja mbele yako kwani umekata hatua. Never. Mungu anatumia njia tofauti, anaingia katikati ya wanadamu ambao watakuja wanakuletea ile njia ambayo Mungu alitumia. Ni yeye mwenyewe anasema utakutana na mtu fulani na mtu fulani, mtaongea jambo fulani, kuna dili fulani, unajikuta baraka zinaonekana kutoka kwa mkono wa mtu mwanadamu ambao Mungu ameandalia. Sasa haki na kweli inapopotea kwenye maisha yako, wale ambao wangekuja kwako wawe msaada wanaondoka. Marafiki wengi uwe kuchunguza kwenye maisha yako, wale waliokuwa msaada wako wanapokuondokea, jiulize, nyinyi nyinyi mshabarikiwa, lakini mnaniona maswali yaulize wakati wewe mwenyewe umeona kama haki na kweli ya Mungu ilisimama. Sikusema kwani uliongea nao kweli, sikusema kwani uliwatendea haki, lakini umemtendea kwanza Mungu. Yeye ndiye atakuwezesha kupa kibali mbele ya watu. Haki yako na Mungu ndio number one, ndio haki pamoja na wanadamu. Hata unafanya haki kwa watu na ufanye haki pamoja na Mungu, kuna question mark. Mungu ndiye anakusaidia kukupea watu wakufurahie. Mungu ndiye anakusaidia kukufungulia milango ili watu wakukaribie na wakubariki. Kukiwa mtu umekwama, inamaanisha hivi vitu vimepotea kwenye maisha yako. Tusome kitabu cha Yohane sura 5 mstari wa 6. Hapa pana hadithi ya mtu mmoja, ni mama alikuwa amelala muda mrefu, amekwama kwenye kisima. Yeye ni mgonjwa muda mrefu. Yesu akamjia akamwambia, je, wahitaji kupona? Mtu aliyekwama anachanganyikiwa. Yesu akamuuliza, wahitaji kupona? Alijibu nini? Nakosa watu wakuja kunitupa kwenye maji. Anamuuliza, je, wahitaji? Unaona mchanganyiko. Mtu aliyekwama hajui kitu kinaendelea. Yeye maisha yake ni kuangalia masababu. Anazungumza masababu. Hazungumze, hajibu kile ambacho kinachostahili. Uko kwenye confusion. Yesu akamkuta amekaa muda mrefu, hana mtu wa kumsaidia. Mungu Yesu anajua. Lakini anamuuliza, wahitaji kupona? Masababu. Angalia maisha yako. Waishi kwenye masababu unapoulizwa, au wamjibu kwamba mimi nahitaji ABCD, nahitaji nipone, nahitaji nifaulu, nahitaji nisonge mbele, nahitaji nijifungue. Unajua bwanangu, basi tu kwao. Achana na masababu. Masababu yaleta mtu amekwama. Wataka kupona. Wengine wanakujaka, najikuta wameenda, kwani mimi sina mtu. Alikuuliza juu ya watu. Achana kubeba magumu zako ndio uzitangulize mbele. Amini ya kwamba Yesu anaweza. Mtu aliyekwama ni mtu ambaye anarauka mapema, akifanya kazi, anajitahidi, anaenda afanye kazi, hakuna matukio, hakuna faida. Unaamka asubuhi, warudi jioni, bila kupata chochote. Na maisha ya kukwama ni maisha magumu sana. Watu wengi wamejinyonga kwani walikwama. Ukiona mtu amechukua hivi kamba, baba mzima, unajikuta ameweka kamba kwa shingo, alikwama. Hana mbele, hana nyuma. Angalia kushoto na hakuna. Kwani hana Kristo. Nitakueleza, kukata hatua si karama, si kipawa, ni maamuzi yako. Si kwani umejazwa Roho Mtakatifu alafu maamuzi yako wewe mwenyewe. Sema, mimi nitasonga mbele, nimepata siri za kiroho, maamuzi ni yangu, kwa jina la Yesu Kristo. Tuone kukata hatua inamaanisha nini? Ni kufanya leo, unafanya leo yako iwe bora kuliko jana yako. Kufanya leo iwe bora zaidi ya jana, katika hali ya biashara, katika hali ya mawasiliano, katika hali ya kiroho, katika hali ya kuomba, katika hali ya kuabudu, unayafanya kuwa bora zaidi ya jana. Hapo tulijifunza kwamba tufanye nini? Check up. Twazidi kufanya check up kwa vitu vya kimwili. Unaingia ndani ya room unaangalia, acha angalia mavazi yangu. Hii hapana. Hii imechakaa. Unaondoa na viatu unaondoa. Yule ni mtu ambaye ana akili, ana vision, ana maono ya kusonga mbele. Ni yeye anafanya check up. Lakini wale ambao hawana maono ya kusonga mbele, utaona mavazi ambayo ni ya tangu kamechuya akakote kameenda, na mpaka unaitwa jina yule mama wa kale kashati, yani inakuwa address. Huyu hana maono ya kusonga mbele. Check maisha yako, uwe bora zaidi ya jana. Angalia jana yako na angalia leo yako, na Mungu anajua kwamba ni haki yako. Na Mungu anapokujia haangalie jana yako, anaangalia leo ili akutendee. Jana yako kuna mahali ulishindwa, jana yako kuna mahali ulitembea vizuri, lakini unapofika leo umetembea vibaya. Hautakuja kubarikiwa kwa ni juu ya jana. Ya jana ilikuwa ya jana, baraka za jana zilikuwa ni za jana. Baraka za leo ni mpya. Ndio unajikuta mtu akipika story akasema, unajua mimi nilikuwa naenda na ubiri, mimi nilikuwa nafanya hivi. Sawa, lazima Mungu anilipe. Mungu anasema mimi naona leo kuliko jana. Mungu ni mpya kila siku. Mungu si wa jana alafu isiwe leo aonekane. Anaangalia tabia zako kwa jinsi unavyo, ndio zina connect jana yako. Zina connect jana yako, kwani jana yako ulitembea vizuri na leo ukitembea vizuri, wanaunganisha pamoja na Mungu anakubariki. Unajikuta mtu akifanya historia, sisi tulifanya wakati tulikuwa na pesa, tulijenga makanisa, tulifanya hivi. Is okay. Ni jana yako na ile muda Mungu aliona kazi uliyoyafanya, na unaweza kumkumbusha jana yako kwa mazuri unayafanya leo. Mungu atachukua ya kale anakubariki. Lakini wakati katika hali ya ubaya, kisha unasema unamkumbusha Mungu katika jana yako uliyoyafanya mazuri, kuna wakati hata connect ya leo yanaruhusu ya jana yafanye kazi. Sema amen. Amen. Nanyamaza sana mpaka nawaogopa jameni. Chunguza maisha yako. Ni kitu gani ambao unaongea kila mara? Mungu alikuwa anafanya hivi, watu walipona ABCD, yes, is okay. Ni sawa. Lakini leo wanapona au hawaponi tena? Nilikuwa natoa sadaka sana.
Sawa, ilikuwa vizuri. Sasa leo yako inazungumza na jana. Mchana huzungumza na nini? Pastor. Mchana inazungumza na mchana. Na usiku natoa nini? Maarifa. Mchana inazungumza na mchana. Mchana wako wa baraka, mchana wako vile usimama pamoja na Mungu, nditazungumza na mchana wako uliopita. Inamaanisha jana yako inaweza kuneemesha leo uishi maisha mazuri. Watu waliokeshea jana yao ndio wanafurahia na ndio wanatangaza jana. Jana yao walitembea na Mungu, ikawafungulia neema ya kutembea tena vizuri katika leo. Ndio unajikuta ukisonga wapi? Hatua. Shangilia Bwana jameni. Mungu anatuhitaji. Tusonge wapi? Ukisoma kitabu cha Hagai sura yake ya 2 mstari wa 9. Huu Mungu ambayo ametujia ni Mungu mwenye neema, Mungu anayehitaji tusiwe katika level moja. Hagai 2 mstari wake wa 9 katika Agano la Kale.
Utukufu wa mwisho wa nyumba hii utakuwa mkubwa kuliko ule wa kwanza. Bwana wa majeshi anasema, katika pahali hapa nitaleta salama, Bwana wa majeshi anasema.
Amen. Amen. Utukufu wa mwisho wa nyumba hii utakuwa mkuu kuliko utukufu wa kwanza. Mungu mwenyewe anaongea. Na katika mahali hapa nitawapa amani, asema Bwana. Kuna utukufu wa leo na utukufu wa jana. Utukufu wa jana ukuli kuwepo ni sawa, lakini yule wa jana, utukufu wa jana, Mungu anaangalia sasa utukufu wa leo uwe zaidi wa ule ya jana. Maisha ya kusonga mbele ni maisha mapya yanayobadilika. Ukijaribu kuyakombea na kuyalinganisha na ya kale mahali ulipopita, ya leo lazima iwe bora zaidi ya jana. Lakini ukijikuta yale ya jana ndio imekuwa bora zaidi ya leo, umeshindwa. Ni neno la Mungu, si mimi naongea. Utukufu wa mwisho wa nyumba hii utakuwa mkuu kuliko utukufu wake wa nini? Wa kwanza. Tumerembua mahali hapa ni pazuri sana. Lakini tukisha mwaka ujao lazima paonekane vitu vingine ambao vimeongezeka. Hapo Mungu atasema tuko pamoja. Bwana asifiwe. Tuweza kuwa tumetumia hii kitu kinapendeza kwa leo, lakini kesho yake tunaweza tukakibadilisha ili utukufu wa Bwana ufanye nini? Bwana asifiwe. Ulikuwa navaa yale mavazi ambayo wanajua mpaka ukaitwa jina Nyanzuba. Sasa umeingia Omega, mahali kuna Mungu aliye hai anahitaji ukate hatua. Ile Nyanzuba utaiondoa, unavaa sasa nyingine ya leo. Wanaita Bwana asifiwe. Wanakujua katika level fulani. Utukufu wa leo utazidi wa kale. Mafundisho uliyokuwa ukifundisha kale, walikujua katika mafundisho ya kale. Wanapokuona leo unafundisha yaliyo zaidi ya kale. Maombi uliyokuwa ukiomba yale walikujua katika hiyo level, lakini leo unapoomba unasema hapana, si kama yule wa kale. Yes, hapo unasonga mbele. Neema ya Bwana itakujia, kwani kuna vitu vipi ambavyo vimeingizika katika vitu vya kiroho. Kuna vitu vimeendelea katika vitu vya kimwili vimeendelea. Nini niliwaambia watu wa Mungu? Kuna vitu vingine ambavyo viko ndani ya nyumba ambavyo havistahili kukaa tena ndani ya nyumba zetu. Utaona baba anashikilia hivi vitu ya kale, unasema sasa anafanya nini? Hata akatumia, lakini anapenda tu akaone. Hawa baba.
Mama anajaribu sema hii ni uchafu, hata uitumie, acha kitu changu hapa. Hey, ni asili na kusumbua. Hawa mama wana hiyo experience hao. Unamwambia mama aka kama mavazi aka jamii. Hey, eh. Na niliwauliza nikamwambia wanaweza kupatia hii malibaya. Zile libaya kubwa kubwa zilikuwa na vibao za kitambo. Yaani hiyo libaya unajikuta $100, dola 100. Sasa mtu akupee hiyo libaya leo. Kisha unajua katika ile muda uliopita ilikuwa na power, ilikuwa na utukufu. Kisha unatembea naye mahali hapo, watu watakuwa na kuangalia. Wewe unafikiria umependeza. Kumbe vitu vilisha kitambo. Utukufu wa jana sio utukufu wa leo. Wa leo uzidi zaidi ya jana. Ingia kwenye garderobe yako, fanya check up. Kuna mavazi mengine ambayo 1, 2, 3, 4, 5 weka kando. Chukua mambo mengine mapya. Wazungu ndio wanajua hiyo siri. Kukata hatua. Kuna vitu vingine ambavyo viondolewe ili alete tena utukufu mpya. Yeye anafika ndani ya salo anasema viti vyote na viondoa. Kila kitu chote ndani ya nyumba na mavazi. Ndio mnaenda kuona vieti. Si mnaenda kila siku mnaenda vala vieti ya watu ambao walibadilisha utukufu. Ah, jamani. Wanatoa mavazi yao wakijua utukufu wa kale lazima mpya kuwe mtukufu mpya. Wanaondoa kila kitu. Na magari wanachukua, unaona zinaponda ponda, zinaenda tena zinatengenezwa. Wanajua siri ya kusonga mbele. Kisha wewe Mwafrika wafika huko sasa unafunga ile mabalo. Unafungia Waafrika ambao nao utukufu wao wanapenda utukufu mpya. Sijasema usiende nunua, lakini kuna kitu ambacho napenda kukuongoza. Kuna vitu vingine ndani ya nyumba, hata ile nyungu. Siku ulioleka kale kanyungu, uko na miaka 30, 30, uko ndani ya nyumba. Ile nyungu na vile vibakuli ndio zinapangana tu. Watu wakifika kwako sema, ukifika kwake watakupakulia kwenye kibakuli ile ya maua ya APC. Ijapokuwa leo kunakuwa maji ambazo zinazikucha zinawekwa. Akifika kwako hata kwa nyumba nzuri nasema huyu angali wakale. Na vitu vya kiroho is the same. Utukufu wa kale hautafanana na utukufu wa leo. Ni Mungu anaongea, si mimi naongea. Ni utukufu hadi utu, si utukufu hadi aibu. Ni utukufu hadi sasa. Zungumza na mwenzako kusema utukufu unakuja mpya. Hii neema imeachiliwa kwako katika jina la Yesu. Mama Denise hujaongea. Mwambie utukufu unakuja mpya. Si kama ule wa kale. Walikujua muombaji mkubwa, lakini leo umefifia ndugu yangu, umeharibu formula ya kiroho. Ni muombaji mkubwa tena leo amekuwa zaidi. Ulikuwa mhubiri wa kundi fulani, lakini hujawahi kuwa mhubiri wa watu wengi, toka chini mpaka kwenda juu. Hiyo ndio siri ya neema ya kukata hatua. Wewe unajulikana tu Beni, haujawahi julikana hata kusema katika nchi nyingine. Kata hatua, jiconnect na watu ambao wako juu. Toka mahali hapa nenda sana Butembo, ujulikane Butembo. Toka Butembo ingia Goma, tafuta ma connection. Toka Congo ingia East Africa. Toka East Africa ingia Ulaya. Ni utukufu hadi nini? Utukufu. Bwana asifiwe. Pokea hii neema katika jina la Yesu Kristo. Anasema kukata hatua inamaanisha nini? Ni kutoka mahali ulikuwepo unaenda mahali pengine. Kutoka level fulani unapanda level nyingine. Nitafanya mfano moja. Siri za kiroho kwa neema ya yule ambao anahitaji kusonga mbele ni kutoka, nasema Mungu hana njia ya kukurudisha nyuma. Nitakueleza, Mungu hana njia ya kukurudisha nyuma.
Yeye ana njia ya kupeleka wapi? Mungu akitudanganya unasema Mungu naye vile hapa ameshindwa, alafu hivi amekurudisha nyuma, alafu kate tu. Nakueleza mahali kuna Mungu hakuna kusema pour bien sauter il faut faire quoi? Hiyo ni wanadamu. Ili uweze kukata hatua lazima urudi wapi? Mungu hana hiyo formula. Mimi nakueleza Mungu hana formula urudi nyuma. Yeye ukifika mahali hapa hakuna kurudi nyuma. Yeye inafaa sasa unasonga wapi? Mbele. Hautarudi nyuma katika jina la Yesu Kristo. Unajua Mungu hapa ameshindwa, alafu anakuacha mahali hapa urudi tena nyuma. Hakuna kurudi. Sema hakuna kurudi nyuma. Sitarudi nyuma. Nitasonga mbele. Ni haki yangu kusonga mbele katika jina la Yesu Kristo. Shangilia Bwana, leo nasonga mbele, leo nasonga mbele. Niwape mfano kwa nini Mungu harudi nyuma. Soma kitabu cha Kutoka. Kutoka 14 mstari wa 15. Kutoka 14 mstari wake ni wa 15. Tuone Mungu anavyofanya kazi yake kwa mtu amekata hatua. Inasema, Bwana akamwambia Musa, mbona unanililia mimi? Waambie wana wa Israeli waendelee wapi? Mbele. Akamwambia mrudi nyuma. Nawe inua fimbo yako ukanyoshe mkono wako juu ya bahari na kuigawanya, na wana wa Israeli watapita kati ya bahari katika nchi kavu. Hii ni mfano halisi. Maadui wako nyuma, wamekuja kwa kesi. Adui amefanya chini juu. Huyu ni shetani. Ameweka bahari kubwa wasivuki. Wakiingilia upande huu wanajikuta kuna bonde. Wakiingia upande huu kuna mlima ambao hauna uwezo ya kupanda. Wamekwama. Kazi ya shetani ni kukwamisha ili urudi nyuma katika utumwa, ili urudi nyuma kusiwe utukufu. Hii ndio kazi ya shetani. Mpaka walifika hatua sasa, mbona tumekuja kufia mahali hapa? Na hawa jamaa angalau tungefia wapi? Misri. Kulikuja tufie mahali hapa. Na wengi wakajua kwamba hawa maadui wamekuja, wataturejesha Misri tuwe watumwa wao. Kwa jinsi walivyokuwa wakitutesa, watatutesa zaidi. Unaelewa? Fikra zao wanajua kwamba lazima watarejeshwa nyuma. Wengine watafia hapo na wengine wanarejeshwa wapi? Nyuma. Ijapokuwa Mungu, unaposhikamana na Mungu, yeye hataruhusu adui akurejeshe nyuma, atafanya chini juu, afungue njia usonge mbele. Sasa fikra zako na hali yako kutomwelewa Mungu, utajikuta kwamba nimerudi nyuma. Ulikuwa kwenye biashara, biashara ikienda mbele, unamtolea Mungu, umejiconnect na Mungu, kisha unajikuta biashara inaenda ikirudi nyuma, unajikuta vitu vikikwama. Ulikuwa na kapitali ya $1,000, unajikuta sasa imefika hata $100. Check maisha yako. Mungu hajaruhusu rudi nyuma. Unapocheki maisha yako, yaweza kuwa haki na kweli ipotee. Hujakaribia Mungu katika haki yake, hujakaribia hata watu katika haki yake, adui anapata nafasi. Jambo nyingine, utukufu wa kwanza sio utukufu wa pili. Kutokuelewa ya kwamba Mungu yuko pamoja nasi, hawa watu wakakwama. Akawaambia, ninawapea wingu kubwa ambao ni Roho wangu, atakawaonyesha namna mtakavyotembea. Kila mahali hii wingu itakapoingia na ikiendelea hapo hapo, ndio nimesema ndio kuna njia. Sasa hali ya kibinadamu ya kutoelewa Mungu ya kwamba yeye haruhusu tusonge nyuma, yuko mbele kutusaidia tuelekee katika utukufu hadi utukufu. Wakakwama katika hali ya kimaisha yao, katika hali ya akili zao, wakakwama, wakasimama mahali hapa, ijapokuwa Roho wa Bwana yuko hapo mlangoni. Bwana asifiwe. Mniangalie mahali hapa, mimi ndio mimi nawika.
Wao wamesimama, bahari liko mahali hapo. Ijapokuwa Mungu ameleta wingu liko hapo mbele. Njakazi, angalia mahali hapo. Wingu liko mbele, mahali haiwezekani. Mwanadamu unajua kwamba siwezi nikavuka bahari. Ijapokuwa Mungu alikuwa na mpango mwanadamu asivuke chini ya bahari, asonge mbele, akanyage mguu wake juu ya bahari na avuke. Kuna vitu vingine ambavyo vitakutatiza katika akili ya kibinadamu. Utasema imekuwa mwisho. Haijakuwa mwisho. Mungu atafanya muujiza. Kaa katika tumaini. Huu muujiza wale kupita katika bahari, kumwambia Musa, inua fimbo lako alafu pige bahari, onyosha fimbo juu ya bahari, ilikuwa ni muujiza wa pili. Lakini Mungu alihitaji muujiza wa kwanza wapite juu ya bahari. Kwani Roho wa Bwana hashinde jambo lolote. Yeye anaweza afanya vitu ambavyo mwanadamu wewe mwenyewe umeshashindwa, lakini anasema kwako hautashindwa. Hata umefunga mlango, hata umejaribu kufunga kila mahali, wameweka ukuta ili hautafaulu, lakini mimi Mungu, mimi niliye na Roho Mtakatifu, Roho wangu atakutangulia. Hii ukuta nitaubomoa mpaka uvuke, ili utukufu mrudilie Bwana. Watu wakafurahi, wakapiga vigelegele, tumevuka, tumevuka. Mumevuka kwenye muujiza wa pili, wa kwanza umepotea. Tuwe na imani, Mungu hajatuacha. Kwa vile ametutoa katika Misri ya maisha ya tabu, ya magonjwa, tujue kwamba hata magonjwa yanakuja kututishatisha, hayatafanya chochote tukimtegemea Mungu. Mungu atatuvusha. Hata ni kasa, Wanakupima wanasema una kasa, una ukimwi ABCD, magonjwa yote hayatakutisha tena. Tegemea Mungu. Hatua yake ni ya kwanza kwa mtu aliyeokoka, na neema ya Mungu inakufunika. Shangilia Bwana. Acha kujificha katika hali kichaka cha imani. Kujificha ficha, unajua Mungu naye kuna wakati anashindwa. Na nilikwambia Mungu anashindwa. Unajua hii maisha niliomba sana lakini Mungu hawezi akashindwa. Mungu ni mshindi juu ya wa Yes. Imani tunayo iko chini. Hatuna imani. Hatujamuelewa Mungu. Tungejiconnect na hii roho wa Mungu inayoleta ushindi, hatungeshindwa. Leo watu wamekuzoea, leo watu hawakuelewi, ni kwani haujashikamana na Mungu wako na imani ya ule Mungu. Watu wakuone leo, kesho wakuone washangaa. Si mwimbaji alimba anasema alimba nini? Akasema watakuja wanakusaluti. Anaitwa nani? Nani alimba huu wimbo? Anasema nini? Anayekudharau kuna siku moja afanye nini? Ni utukufu hadi utukufu. Acha kusema hivi hakuna. Unaona kwa siku anaanza pita mgari. Ni utukufu hadi nini? Mimi najua utukufu. Kadi utukufu. Nilikuwa nakonda, sikuwa na hata hivi. Lakini nilipoingia katika wokovu, Mungu alinitengeneza tena vizuri. Mimi hapa ukiona nikikula hapa karibu wiki moja, nikula asubuhi, mchana, magharibi, utaniona kitambi. Utukufu hadi yes. Sikuingia ndani ya Kristo ulikuwa mnono alafu nakonda. Tuongee ukweli. Sikuingia ndani ya Kristo ulikuwa na kazi alafu kazi inaisha. Shida si kwa Mungu, ni kwako. Kuna vitu vingine lazima utengeneze ili kazi ifanye nini? Isonge mbele. Tena kuna wakati unaweza kukuta kazi imeisha. Wewe uliye na imani ukijua kwamba mimi najua hata kazi inaisha, Mungu anaandaa kazi nyingine. Ni utukufu, anakuondoa mahali fulani, anasema hii nafasi si yako, mimi nakuandalia nafasi nyingine ambayo iko zaidi ya hiyo.
Hata kutoka kwenye nafasi ya juu akuweke sasa uko naenda uwe kufagia barabara. Never. Anakupandisha zidi ya kukupa. Shangilia Bwana. Acha kupandishe leo. Tumainia Mungu. Mungu iko. Haya maisha mimi natangaza tena kwa kweli, Mungu yupo. Kuna wakati nifanye miaka 14 nimekata kitumaini kwamba kununua gari yani tu ni neema. Nilinunua gari. Basi kaisha tu hivyo. Napita mimi kwa mguu najua kwamba haitawezekana tena. Lakini nilipoingia ndani ya Kristo, nikatembea na huyo Kristo, akanifungulia njia. Natembea kwa gari. Nachukua hii, nachukua hii, nachukua hii, nachukua. Yaani unajikuta sema, kumbe Mungu yupo. Shikamana na Mungu. Utaona Mungu akikusongeza mbele. Mungu wetu si wa kushuka. Mungu wetu ni wa kupanda. Akupandishe katika jina la Yesu Kristo. Kuna vitu vingine ambao unajikuta ni historia. Je, itawezekanaka? Mimi nasema inawezekana. Hawa watu wanatembea kwenye magari, wanakaa kwenye magorofa, usifikirie kwamba kuna kitu walichofanya. Ni neema ya kukata nini? Hatua. Na wengine wanasema mbona hawakati hawaje kanisani? Kuna wengine ni neema ya wazazi wao, ya mababu zao. Walitembea na Mungu, wakakata hatua na wakasema nitakubariki na kizazi chako. Ndio wanatembea kwenye neema ya vile walikata hatua. Ni mwenye dhambi, mbona Mungu alimbariki? Angalia, kuna mtu aliyesimama akafungua milango. Na wewe ndio utasimama kwenye kizazi chako kuwafungulia njia. Kuna vitu vingine ambavyo tumeshindwa namna kupokea. Ni kwani kuna wale ambao hawakushikamana na Mungu, hawakukata hatua pamoja na Mungu. Tungerithi baraka zao, hatungeng'ang'ana. Lakini leo unajikuta ulizaliwa na watu ambao hawakumkaribia Mungu, hawamjui Mungu, waliabudu tu miungu. Hazi yao ni kurejesha watu nyuma. Ndugu yangu, na wewe lazima utang'ang'ana. Unang'ang'ana kupigana na hiyo roho. Lazima uingie katika maisha mapya, utembee na huyu Mungu ili neema ya Mungu ikujie, ili ufungue milango juu ya hao watoto ambao umezaa na vizazi. Acha kuombea maisha yako na mtu mwingine. Kila mtu ana historia yake. Angalia historia yako. Kwa nini umekwama? Bwana asifiwe. Ndio unajikuta watu wakaa katika maisha ya imani. Pokea, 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 pokea. Wewe ni mwongo. Umekula pesa za wenyewe. Kisha mtumishi wa Bwana, naachilia neema. Pokea. Ataachilia neema kweli. Inapofika mahali ulipo, inasimama kwenye anga. Hii ni roho. Wanasema tumefunguliwa hazina za mbinguni. Mtumishi wa Bwana anaweza kuwa amefunguliwa hazina za mbinguni. Analeta, anakupea. Anapea, pokea gari, pokea nyumba, pokea mtoto. Sasa huyu mtoto anapokuja, anasimama hapo. Anakosa mahali pa kuingia. Kwani wewe mwenyewe haujasimama na yeye. Pastor alisema tunapokea makazi, tunapokea wanaume. Mbona leo mwanaume hata hakuna ananifanyia tsi tsi tsi. Mume yupo katika ulimwengu wa kiroho. Kwani tumefunguliwa hazina ya vitu vyote. Sasa haki na kweli haionekani kwenye maisha yako ili hiyo neema ikujie. Sijui mnanielewa? Pokea gari, pokea nyumba, pokea kazi, pokea mume, pokea mtoto. Anaachilia kwenye anga yako. Lakini ulimwengu ya roho inapokuchunguza, haki na kweli je imesimama ili apokee? Yawezekana wewe mwenyewe hauwezi ukalea mtoto wa mwenzako. Hata mtoto hapo kanisani aweza kuja sema akusimamie tu hivi kidogo. Hey! Mama unapika katoto la mtoto analia. Mtoto ajaribu alijikojolea, alafu kwa bahati mbaya amekuja kuikalia. We, kelele. Atakupea mtoto. Kuna mfano moja ambao nitakupea ulio halisi. Mama mmoja ambaye ameoleka, yuko kwenye nyumba yake, ana siku mbili siku tatu, alafu wako katika plot kubwa, parcel kubwa ambayo kila mtu ana nyumba zake, nyumba yake. Huyu anatoka anaingia, anaingia kwake, huyu anatoka anaingia kwake. Sasa kukawa familia moja ambao wana mtoto mdogo. Huyu mtoto anajifunza kutambaa. Nimewapea hata huu mfano. Huyo mtoto akienda Kumbe pale kulikuwa libulu, kulikuwa hiyo shimo ya kushotea maji. Mtoto alipofika kwenye ule shimo, huyo mama yuko kwenye gorofa, anaona mtoto akifanya nini? Akikaribia hiyo shimo. Hakuna mtu yeyote ambaye anamtazama, lakini anakaa tu ana relax. Mtoto akafika hatua anaanza jiangalia kwenye maji. Unajua maji yanakuwa kama kioo, anaangalia. Huyo mama, kuna sauti namwambia, huyu mtoto nenda kamuokoe. Akasema kila mtu kuna maisha yake. Mpaka mtoto akaangukia ndani ya libulu. Mama kawa kimya. Familia wanatafuta huku na huku, wanaenda huku na huku, wanaenda huku, amkuona mtoto. Wanaulizana sijui. Basi siku mbili siku tatu wakaona mtoto sasa anainuka juu ya baba. Basi wakaenda wakazika. Sio wamelia. Lakini kuna mtu anajua siri ambaye alikuwa msaada juu ya mtoto. Yeye amefanya harusi, anahitaji mtoto. Mungu naye akasema nawe haupewi mtoto. Kafunga uzazi. Alienda hospitalini, alienda anafanya check up, wanasema mwili wako uko sawa, mume wako naye yuko sawa. Sasa shida ni nini? Alifika hatua anaenda kwa maombi sasa. Roho wa Bwana akashuka ndani ya nabii. Mwanadamu huwezi ukapewa. Wewe mwenyewe uliona mtoto mahali fulani, sema ndio. Sasa si mtoto alianguka. Sasa unahitaji tukupee nini? Haupewi. Amelia, baba naomba msamaha. Sema hakuna. Kwa kukusaidia na kwa kusamehe, nenda ukatafuta ile familia, ukawaeleza kila kitu kilichoendelea, alafu watakapo kusamehe na mimi nitafungua tumbo lako. Si ni mzigo? Mungu mtu anamuombaka anasema atampatia mtoto, mbona ampatie yake mtoto? Anza check. Kuna vitu katika maisha yako ambao unashindwa kukata hatua ya kujifungua, kwani kuna something wrong ambayo iliyotendeka. Alafu Mungu hapendi akuvukishe upokee ukate hatua ya kitu kama kuna vitu vingine ambao haujatengeneza mahali hapa. Hii ndio siri ya Mungu. Kuna vitu vingine ambavyo havitakaa kwenye maisha yako mahali Mungu iko na neema yake. Anasema hii vitu uviondoe. Ukiviondoa na mimi utakata hatua. Ndio unajikuta anasema tumekwama. Kwa nini tumekwama? Chunguza, fanya check up. Akaenda akatafuta hiyo familia, walishahama, walikuwa ni expatriate, wameshahamia nchi nyingine. Wanauliza namba zao za simu hawajulikani. Anarudi mahali kuna roho wa Bwana tena, wanaomba, asema mpaka wapate, watafute. Na kweli akaona ya kwamba kweli nimekwama. Mungu ameongea sababu, naye anasema ni kweli. Tengeneza maisha yako pamoja na watu, tengeneza maisha yako pamoja na Mungu, ili Mungu aruhusu ukate hatua. Wengi wanasema walikwama, Mungu alishindwa. Mungu hajawahi shindwa. Wewe ndio sasa una shida. Alifika hatua akasema hapana, hawa watu sitawapata. Unajua kutafuta mtoto, una pesa lakini haupati mtoto. Utasafiri nchi zote ukitafuta mtoto haumpati, lakini wanakupatia sababu, tutafanya chini juu utafute yule mtu. Yeye aliingia kwa media, anatafuta nini Facebook, anaingia kwa watu, anatangaza officially, anakaa mahali fulani, anasema mimi naitwa fulani, kuna familia ya mtu anaitwa fulani fulani katika dunia nzima, yule atakayempata mimi naomba mumwambie anisamehe. Msamaha wa dunia nzima. Unajianika, kujianika, haujui kama watasikia. Kuna uzito, kuna mzigo Mungu anaweza akakupea, mpaka ushushe huu mzigo ndio ukate hatua. Umekaa na watoto kwenye nyumba yako, ni watoto wa brother, ni watoto wa ndugu, Ni watoto ambao walikuja wanakaa kwako, lakini unawabagua. Unachukua wako, unapea mavazi mazuri, wale wengine unaenda kwa vietito unawanunulia. Kisha unahitaji ukate hatua, haukate hatua. Haki na kweli haijasimama kwako. Unapea hawa watoto haki, lakini hao unawabagua. Mungu hawezi kuruhusu ukate hatua. Chakula, unajikuta wewe baba ndio unakula chakula kizuri na mke wako, lakini watu wanaokaa kwenye familia yako, wewe utakula nyama, utakula samaki, lakini wale ni sombe kila siku, tegedege kila siku, kila siku. Je, umefanya haki? Baba, naomba unipe hatua, nisonge mbele. Neema ya hatua. Hakuna vitu vya kuomba neema ya hatua, ni maamuzi yako, unacheka. Siku ulijaribu kununua moto, utamwona mtu fulani useme, unasikia roho inakwambia sungebeba huyu msaidie. Kila mtu yuko na maisha yake. Okay, sawa. Kila mtu ana maisha yake. Siku sasa vyako vimeisha, kisha nasema fulani si nibebe. Akipita tu wewe acha kuongea. Sema check up. Nasema sema check up. Check up ni kujichunguza. Kwa nini haukati hatua? Ni kwa ni kusimama na Mungu na ukafanya check up na ukajichunguza ni wapi nimekwama. Naomba wiki hii hii neema ya Bwana ije juu yako. Nenda ukachunguze ni wapi nimekosea. Huyo mama alijianika kwenye mtandao. Na alipojianika kwenye mtandao, kwa neema ya Mungu, kwani Mungu akiingilia kitu, aliona moyo wake umevunjika. Moyo wake uko tayari kujianika. Na Mungu ilikuwa ni pinisho, akijianika na mimi nitatenda. Akapata mtoto. Na alikuwa akitubu mbele ya watu kanisani. Akasema, ndugu yangu, usidharau, usiwe na kiburi. Kuna wakati Mungu utasema hajafanya kitu, kumbe shida ni yako. Mungu hajawahi kuhamisha mwanadamu. Mwanadamu ndiye anajikwamisha mwenyewe. Wanasema bora yako ya leo iwe zaidi ya jana. Utukufu wa leo uzidi kuliko utukufu wa jana. Tumejenga mahali hapa ni pazuri, panapendeza. Hata katika miaka inayosonga mbele hakutakuwa na utukufu. Nielewe vizuri. Lazima tunaboresha tena, tunatengeneza mambo mengine. Utukufu hadi utukufu. Kwenye maisha yako, kwenye huduma, kwenye vitu vya kiroho, kwenye hali ya mawasiliano yako, lazima mambo yawe nini? Yawe mapya. Bwana asifiwe. Naona ukitengeneza vitu vyako katika jina la Yesu. Una viatu ambavyo vinaanja hapa mpaka huko. Kuna zile za kale hata uvage. Wewe unazidi kufanya utukufu hadi utukufu, lakini vingine haupendi kupeana wengine. Yeye ukimpea naye itakuwa utukufu mpya kwake. Hajawahi vaa kiatu ambavyo unavaa, lakini umepata vile vingine ni vya mpya. Chukua hivi vyako vya kitambo na ukipeana ule mtu mwingine, naye ni utukufu mpya kwake. Naye aliomba, babu nipatie mavazi, unipatie hata viatu. Na unapo useme hii mimi utukufu wangu umeishia hapa, nitawaeleza kwamba utukufu ni level, iko level tofauti. Acha kusema basi mimi Mungu analeta utukufu, nimeona hiki kitu ambacho kimefika level ya chini, kisha uchukue uende kwa mwanga. Mbingu inaandika. Peana yule mtu mwingine amekesha, ameomba, amefunga wiki moja, anahitaji kiatu. Kumbe hiki kiatu chako kitaleta utukufu kwake. Level yako ni level yako, level yake ni level yake, naye aleta utukufu tofauti. Tutafanya kwa mfano mmoja. Tuko mahali hapa tunafurahi, utukufu wa Bwana. Kuna nyumba nyingine ambayo unaingia katika kanisa, wewe mwenyewe unasema unaona hii hapa ni pubele. Lakini tunafurahia katika level yetu. Lakini tunajua kwamba na sisi tutajenga nyumba nzuri ya kupendeza. Hatutabaki katika hiyo level. Hapa tunapiga ngoma, ni ngoma imepasuka. Iko hapa ina majeraha. Tunahitaji hapa streamer. Tunatafuta tuboreshe vitu. Hii ndio siri ya Mungu.
Ukihitaji ubarikiwe na usonge mbele, shughulika kwa vitu vya Mungu, utaona Mungu anakutendea makubwa. Unaweza kuwa umeshakwama kwenye level fulani, kitu fulani kimeshakuwa kwenye maisha yako, lakini Mungu anakuonesha fanya kitu fulani kwenye ibada, kwenye kanisa la Mungu, na siku ulifanya hiyo kitu, Mungu anakufungulia milango. Mungu yuko tayari na neema ya Mungu ipo kwa wale ambao wanamwamini Mungu. Neema ya Bwana ipo, hata ukuta, hata bonde, hata shetani aliinuka kiasi gani, kama vile aliinuka Wanaisraeli wakivuka, wanadamu hawakuona roho wa Bwana. Roho wa Bwana amesimama mahali hapo kwenye bahari, akasema chameni, kwa nini mumekaa mumerudi, mnahitaji kurudi nyuma na maadui wako nyuma? Hii wingu inasema njoo, wamenipea ninyi, mahali nipo ndio mtakuwepo. Kuliko kanyanga hivi juu ya bahari, wao wakasubiri. Oh, umepoteza muujiza wako. Roho wa Bwana yuko na wewe, atakupasulia njia, na usiwe na wasiwasi wakati Roho wa Bwana azungumza pamoja na wewe, iwe ugumu, iwe jambo imesimama, wewe ujue kwamba nitatoboa. Ni ahadi ya Mungu kupeleka mbele, ni ahadi ya Mungu kukuinua, ni ahadi ya Mungu akuboreshe zaidi. Ulikuwa unapaka tu kale ka hele mafuta moja hivi kama ilitaka nini? Eh? Kuna vitu vingine mpya hapo jamii vimekuwa. Nywele zako tu unazifanyaka tu zile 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 zile. Nitatengeneza tena vizuri, lakini kwa kiasi. Eh? Wewe unapaka tu hata mafuta hauwezi ukapaka mafuta. Uko katika level ya kupaka mafuta. Paka mafuta. Utukufu wa kale naachilie neema katika jina la Yesu Kristo. Ni Wakristo wale ambao tu itambala. Yesu azali mwinda tu. Unaona tu anaka. Yesu azali, Yesu azali yawa. Ile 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 tu. Utaona huyu mama tangu miaka iliyopita ni yule yule na kale katambaa kale ka Yesu azali. Badilisha katika jina la Yesu. Neema imetujia Omega. Mungu akutendee mambo mapya. Na kiroho chako unajikuta mbona sijapanda? We karibia tena neno la Mungu. Omba tena zaidi. Utukufu wa maombi wako ya kale isiwe ndio utukufu wa leo, uwe zaidi. Katika hali ya kupeana, ya kupana, pena tena zaidi. Mimi nilipeanaka sana wakati muda fulani nilionaka tu hakuna watu ni bure. Unakwama. Peana tena zaidi, sio kama ya jana. Ulikuwa na uwezo wa kutoa hata $1, unapeana mtu. Unasema kumbe ni bure, cheo ni bure, na fulani mpeaka. Achana na hivyo. Achana na hivyo. Ni shetani anatafuta kurejesha nyuma. We songa mbele. Mungu akubariki katika jina la Yesu Kristo. Shangilia Bwana, shangilia Bwana.